Hivi ushawahi kuwa na wale machizi ambao kila stori unazowapa wanazijua? Kwanza stori zenu zinakuwa hazieleweki, ni za mademu. Mkichoka Simba na Yanga, mkichoka Mo na Bakhresa. Hakuna stori za kujenga. Mtawazaje kujenga wakati kila demu mnabomoa?
I wonder.
Eh? Na akitokea mchizi mwenye stori za kujenga mnamkataa. Oya manetu Yuda huyu. Kivipi? Si unaleta stori za mademu anajikuta ile sio vitu vyake yani. Hatari, unawaambia wana kwamba wao wanangu, hivi mnaikumbuka ile pisi niliyoipakiza asubuhi ile pale? Anatokea mchizi anakuambia, umeona leo? Mi kipindi hicho nishaishi nayo sana. Mpaka unajiuliza mbona mchizi anamjua sana kuliko hata anavyojijua yeye. Sasa kuna kipindi nilikuwa na date na Mpemba wa kike, lakini nikapita naye kwenye bodaboda, nikasalimia wanangu, wanangu kama kawa kama kawa. Kesho yake nikawauliza wao wanangu, vipi ile pisi niliyopita naye mnaijua? Mchizi mmoja akasema sio kuijua tu hadi kui Kumbuka ni Mpemba from Zanzibar, yani Zeravistas ila machizi wanaijua.
Motherfucker.
Ila kinachoniboa kwa machizi ni kwamba stori mtakula wote, ubuyu mtakula wote, Wamange na Alikiba, ila ikifika ranchi, dina, mchana, kila mwana ukimuuliza ulikuwa wapi, nilikuwa hivi mwanangu, wanetu wako wapi, wako vile, mpaka unajiongeza. Sasa kama wanangu hawafagilii mambo ya kula kula, ina maana mimi nitakuwa sio wa kiume, ngoja nivunge na mimi nitapata usiku. Kumbe wanao wamekuzunguka mchana wame shenzi kabisa.